إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، روحي بحبك في الضياء تهيم، والشوق مني في هواك عظيم، والقلب مسرور بذكر محمد، في ذكره نور وفيه نعيم. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. معاشر المسلمين، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. موضوع المحاضرة في هذه الليلة المباركة وفي هذا المسجد المبارك مسجد بلال، سنتحدث عن مفاتيح الرزق العشرة. Leo darsa yetu, muhadhara wetu ndani ya Masjid Bilal katika hai hii ya Al-Hil, alaysa kadhalik?
Bala.
Tutaishi na anwani inayosema ufunguo 10 za riziki. Maa anna mafatiha arrizqi akthara min 10. Funguo za riziki ndugu zangu ziko nyingi mno, zaidi ya hata hizi 10, lakini lidhiq alwaqt, kutokana na ufinyu wa wakati, mimi namwomba Allah aniwafikishe pamoja na wewe, tuseme amin.
Amin ya rabbil alamin.
Allah aniwafikishe kuweza kufikisha tu funguo 10 za riziki.
Amin ya rabbil alamin.
Ndugu zangu, akhi fillah, i'lam ilman yaqinan anna Allah ta'ala qad dhamina laka ar-rizqa fala taqlaq, wa lam yadhman laka al-jannata fala taftur. Kitu cha kwanza ambacho nataka kila mmoja wetu akikumbuke ni kwamba Allah jalla fi ulah amekwisha tudhamini mimi na wewe juu ya riziki zetu, hivyo hakuna haja ya wewe kuwa na hofu wala wasiwasi.
Allah kama alivyotudhamini juu ya riziki, akajikomit juu ya riziki zetu, hakutudhamini pepo yake kwa 100% kama alivyotudhamini riziki zetu. Riziki, umwabudu usimwabudu, atakupa. Umwamini umkufuru, atakupa. Walidhalika fi lhadithi sahih, law kanat ad-dunya tusawi inda Allahi janaha ba'uda lama saqa minha kafirun walau jar'ata ma. Dunia hii ingelikuwa ina thamani ndogo sana mbele ya Allah, sawa na udogo wa bawa la mbu, basi Allah asingemnywesha kafiri yoyote hata kipafu cha maji au maji kidogo. Kwa hivyo riziki namna alivyotudhamini wanadamu, majini na viumbe ambao mimi na wewe tunawajua na wengine tusiowajua, hachagui habagui katika kutoa riziki zake. Lakini kuhusu janna, amma aljanna qala lana aljannatu turidu amal. Amesema janna inataka jitihada zako. Am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma yatikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Kwa hivyo nataka unifahamu kuhusu janna, ametudhamini ikiwa tutafata nidhamu aliyotuwekea, tukafata maamrisho yake, tukajiepusha na makatazo yake. Lakini riziki katudhamini hivi hivi tu bila masharti yoyote, na ndio maana sote tunakula, Waislamu na hata wasio kwa Waislamu. Tuko pamoja ndugu zangu, eh?
نعم نعم.
Allah subhanahu wa ta'ala katika masala haya ya riziki, kama ambavyo hachagui habagui katika kutoa, anaahidi ndani ya Qur'ani tukufu ya kwamba hakuna kiumbe anayeishi katika ardhi hii isipokuwa riziki yake ipo juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya iliyo maarufu kabisa katika suratu Hud, mwanzoni mwanzoni kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia aya maarufu sana, aya nambari 6, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin.
الله سبحانه سبحانه
Subhanallah, hebu angalia utajiri wake, angalia subhanah thumma subhanah, namna anavyotutoa waswasi katika masala ya riziki. Shekhe wetu Albarwani aliyotafsiri tafsiri ya Qur'ani, sijui Sheikh Muhammad yuko hai aliyotafsiri ameshafariki. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika mizani hasanati zake.
آمين آمين.
Hata mimi nikitaka kuangalia tafsiri ya Kiswahili, ndio tafsiri pekee ya Kiswahili iliyotiwa ndani ya mtandao ni ya kwake. Anasema, na hakuna mnyama yoyote Katika ardhi ila riziki yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye anajua makao yake na mapito yake, yote hayo yamo katika kitabu chenye kubainisha. Na ukirudi katika tafasiri za ulama, hasa katika lugha ya Kiarabu, na mimi na wewe tunajua kwamba lugha ya Kiarabu ni lugha ghaniya jiddan, ni lugha ambayo ni tajiri sana. Wama min dabba, wengi wanasema adabba kullu ma yadubbu ala dhahri al-ard, yani Kiswahili chepesi, hakuna kiumbe yoyote mwenye uhai anayeishi juu ya mgongo wa ardhi illa ala Allahi rizquha, isipokuwa riziki yake tayari Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha mdhamini. Ndugu zangu, maqala li ahadi alulama, maqala li ahadi alulama afrahatni jiddan. Mwanawachuoni mmoja ana makala yake binafsi, maneno haya yamenipa amani sana juu ya masala ya riziki. Anasema, unaweza kushtuka mara ya kwanza, lakini baada ya sharhi na tafsiri ukaelewa. Anasema, la tas'alillaha rizqa li'annahu qad dhamina laka rizqa bal is'al Allaha albarakata fi rizqi. Kalam sahih wala la ya jamaa? Anasema ukimwomba Allah usiombe riziki. Riziki tayari amekwisha kuandikia kipato chako, kupanda kwake, kushuka kwake. Wallahi roho yako haitotoka ikiwa amekuandikia maji kama kwenye karura hii, mpaka uyanywe yale maji ndio utaondoka duniani. Anasema ukimuomba Allah usimuombe riziki, bali muombe baraka katika riziki, kwa sababu riziki kainun kan, amekwisha kuahidi kwamba atakupa riziki. Walidhalika katika hadithi, inna ahadakum yujma'u khalquhu wa huwa fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yunfakhu fihi arruh wa yursalu ilayhi almalak fayu'mar bi arba'i kalimat birizqihi. Mahallu shahid, yani hakika mmoja wenu akisha kusanywa maumbaji yake 40 ya kwanza, ya pili, ya tatu, masiku 120 sawa na miezi 4, ndipo sasa atakapopulizwa uhai na roho, ndipo malaika atatumwa kumwandikia mambo manne. Katika hayo manne, jambo la kwanza anasema riziki yake. Subhanallah. Wa anta fi batni ummuk wa anta fi batni ummika qad dhamina laka rizqaka. Subhanallah, ukiwa ndani ya tumbo la mama yako ndo kwanza una miezi 4, amekwisha kudhamini riziki yako. Baada ya kukutia uhai na roho, amekuandikia riziki yako itakavyokuwa. Kwa hivyo ndugu zangu, hakuna haja kwa Muislamu popote pale atakapokuwa akawa ana wasiwasi kuhusiana na masala ya riziki. Al-arzaq, aina tujad al-arzaq? Fi ayi masna' min al-masani', fi ayi sharika min al-sharikat, fi ayi ardhin min al-aradi. Hivi riziki hii huzalishwa wapi? Kampuni gani inazalisha riziki ya watu wote? Sharika gani inazalisha riziki ya watu wote? Ardhi gani, nchi gani inaweza kuzalisha riziki ya watu wote? Allah katika Suratu Dhariyat anasema, wa fi samai rizqukum wama tu'adun.
Na riziki yenu iko mbinguni na yale mlioahidiwa. Subhanallah. Fa ndugu yangu Muislamu, hutakiwi kuwa na hofu yoyote ile juu ya riziki. Hauwezi kupata isipokuwa kile alichokuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalik mshairi anasema, ma la yakunu la yakunu bihilatin wama huwa kainun sayakunu fi waqtihi, kisichokuwa hakiwezi kuwa kwa hila yoyote ile, na kile ambacho tayari kimekwisha andikwa kuwa kitakuwa, basi kitakuwa katika wakati na muda ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuandika. Al-Hasan Al-Basri, hadha ar-rajul zahid, ni katika wale mazuhad walioipa dunia mgongo na kuielekea zaidi akhera, waliokuwa wana qanaa katika dunia hii. Aliulizwa, ma sirru zuhdika ya Hasan, kwa nini tunakuona huna wasiwasi, uko masrur, huna hofu, huna presha na dunia hii na wala riziki. Nini siri ya kukinai kwako wewe Al-Hasan? Ametamka maneno, ndugu yangu, maneno haya yanastahiki kabisa kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Anasema, alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'anna qalbi. Anasema kitu cha kwanza nimejua ya kuwa riziki yangu ambayo nimeandikiwa na Mola wangu hawezi kuichukua mtu yoyote yule, na ndio maana moyo wangu ukatulizana. Sisi Dar es Salaam kule jiji la gharama tunasema piga ua garagaza, hata mchawi hawezi kufunga mlango wa riziki yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia. Allahu akbar! Kwamba aende mtu akukufanyie mambo ukose riziki, la, anataka kufunga koki ya Allah, anawezaje huyu? Hata kutikisa wewe tu, lakini ile koki ya Allah hawezi kuifunga mtu yoyote yule. Walidhalika Al-Hasan Al-Basri anasema kwamba nimefahamu, nimetambua ya kuwa riziki yangu hakuna mwenye uwezo wa kuichukua, basi moyo wangu ukawa ni wenye kutulizana. Kisha akasema, waalimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi fashtaghaltu bihi wahdi, na nimefahamu, nimejua, nimegundua ya kuwa matendo yangu, kazi zangu hakuna anayeweza kunifanyia, hivyo nikaamua nijishughulishe na ya kwangu. Walidhalika Alimamu Shafii katika diwani yake anasema nini? Walan yahukka dhahraka mithlu dhafrika fatawalla anta amraka, hakuna kinachoweza kukuna mgongo wako kama kucha zako. Basi mambo yako yabebe mwenyewe shekhe, usisubiri kubebewa. Unajua ukiwa unakunwa kwa mgongoni unajikuna, alafu na wife ni kuna na kukuna, unampa na chanuo ile imechanua kizamani ya Kiafrika na kukuna bado na mkono unapeleka. Wanakwambia hakuna kinachoweza kukuna mgongo wako zaidi ya kucha zako. Sawa wala la jamaa? Kwa hiyo anasema Imam Shafi naye vile vile kama alivyosema al-Imam Al-Hasan Al-Basri kwamba nimefahamu ya kuwa kazi zangu, majukumu yangu, amali zangu hakuna anayeweza kunifanyia, wa kufanya ni mimi mwenyewe, hivyo nikaamua kujishughulisha navyo. Kisha akasema waalimtu anna Allaha muttali'un alayya fastahyaitu an yarani asiya. Anasema na nimejua, nimetambua vizuri kabisa Nimefahamu 100% kabisa ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala daiman wa abadan ni mwenye kunimulika na kuniangalia, hivyo naona aibu kufanya dhambi au maasi mbele yake, kwa kuwa ananiona muda wote. Kisha akasema, waalimtu anna almauta yantadhiruni faa'dadtu zada liliqai rabbi, na nimegundua, nimefahamu, nimejua ya kuwa umauti la mahala, umauti unanisubiria mimi. Nimeona nijiandae vizuri kwa ajili ya kukutana na Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika mukaddima huu ambapo bado hatujaanza kuzungumzia funguo 10, basi nikupe bishara, nikwambie mshairi mmoja anasema, wa inna min albayani la sihra wa inna min alshi'ri la hikma.